Bonge huyo hapa. Hapa hapa njia kubwa. Wewe ni sasa wengine mnapungua niende, sio kila mtu ataka vitu. Hapa. Peleka mbele kabisa.
Peleka kwa hapa. Hapa hapa likaa hapa hapa. Hapa. Hapa.
Omari.
Omari.
Wewe mtoe tu mwenyewe.
Vijana mmekuwa wengi mpaka tunasikia raha. Naomba mlivyompenda Frank hivi, mpendeni na Mungu. Mpeni nafasi mioyoni mwenu Mungu. Kila mtu kwa dhehebu lake mpe nafasi. Usiseme mimi nimeweza, mimi nafanya. No, mpe nafasi Mungu. Kama ni Muhammad mpe nafasi. Kama ni Bwana wetu Yesu Kristo mpe nafasi akae. Sisi tunasema akae ndani yako nawe ukae ndani yake. Usiendeshe gari kama gari ambalo halina dereva. Endesha gari, lazima uwe na dereva anayekuongoza. Kama ni Muhammad akuongoze Muhammad. Kama ni Bwana wetu Yesu Kristo awe dereva wa kweli akuongoze katika maisha yako yote, iwe kazini, iwe shambani, kwenye udereva, kwenye nini, chochote kile.
Frank Victor Kupepula kwa jina maarufu Mwaki alizaliwa mwaka 1994. Elimu: alihitimu shule ya msingi mwaka 2009 katika shule ya msingi Mji Mkuu. Sekondari: marehemu Mwaki alihitimu shule ya sekondari mwaka 2013 katika shule ya sekondari ya Nane Nane. Sakramenti: marehemu Frank alipata sakramenti ya ubatizo, ekaristi na kipaimara. Ajira: marehemu alijiajiri shughuli zake binafsi, pia alijiunga na klabu ya DDC Boxing iliyopo Morogoro. Ugonjwa: marehemu alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya tumbo hadi umauti kumpata. Shukrani. Shukrani kwa madaktari, wauguzi, majirani, marafiki wa marehemu, klabu ya DDC Boxing Morogoro pamoja na marafiki zake wote wa bodaboda. Marehemu ameacha familia ya watoto wawili. Bwana ametwaa.
Naomba yule aliyeandaliwa.
Shukrani inatoa familia, inatoa shukrani zao za dhati kwa wote katika yote waliotukimbilia. Kwa sisi wa Kristo, Biblia inasema afadhali kuendea nyumba yenye matanga kuliko nyumba yenye karamu. Kwetu kuna matanga, lakini mmetukimbilia, mmeacha shughuli zenu za hapa na pale. Hatuna cha kuwalipa, lakini katika yote tuseme Mwenyezi Mungu atawalipa. Sisi hatuna cha kuwalipa. Asanteni kwa kuacha shughuli zenu, asanteni katika mambo yote.
Baba mlezi, baba mlezi, naomba uweke kando.
Mtoto wa marehemu, mdogo wa marehemu Allen. Bibi Melisiana na mama Bonzo, mama mkubwa, mama Mage, mama Mage, mama wadogo na mwakilishi mmoja.
Na maandiko yanasema kwamba mtu wote aliyozaliwa na mwanamke maisha yake ya kuishi ni machache sana. Na ukisoma pia Luka 9 mstari 99 wanakuambia kwamba waacha wafu wazikane. Sisi wote ni wafu.
Yaani bado kidogo mamangu utakula pesa, mambo yatakuwa mazuri. Yaani mwanangu ndio juzi alivyoniambia, mpaka katoka hapa anajiandaa na viatu vyake, mama navaa hivi, viatu hivi vya kupigania, viatu hivi vya kuvaa njiani. Kaambia hamna mwanangu, Mungu akubariki, Mungu akutangulie, Mungu akusimamie. Naambia haya mama, mimi naondoka.
Pengine labda alikuwa ni mtu wa namna gani?
Yaani mwanangu maisha yote namlea. Mwanangu kama mlivyomuona ndio yuko vile vile. Hajabadilika hata siku moja. Sijui yuko mnakoishi naye, lakini mtoto wangu ndio yuko vile vile. Hajawahi kubadilika, sidhani huko mjini, lakini ndio maisha yake.
Pole sana.
Namshukuru Mungu, lakini mwenzenu ilikuwa ndio jicho langu ili mimi kuwa na mdogo wake wawili, sasa hivi nimebaki na kadogo kamoja kana Mungu, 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 Mungu mbaya yeye, lakini mzuri, siwezi kusema mbaya. Namshukuru Mungu kwa yote.
Pengine alikuwa anakuambia kitu gani hasa kwenye safari yake ya utafutaji?
Yaani mwanangu safari yake ya utafutaji mara nyingi ananiambia mama, mwanangu, mama usiwe na wasiwasi, kwa sababu mimi akiwa kwenye pambano mimi sipendi. Kwa sababu naogopa vile anaweza akapigwa akapasuka. Lakini mwanangu ananiambia mama, kuwa na moyo mmoja, kuwa na imani mwana mamangu, mimi nitatoka tu. Wala usiwe na wasiwasi. Akirudi cha kwanza namkagua, kuna sehemu kapasuka hamna. Kwa hiyo mwanangu alikuwa anatarajia mengi, lakini ndoto yake ndio imezimika juzi usiku saa 9. Namshukuru Mungu kwa yote, lakini
Nini hasa ambacho kilikuwa kinamsumbua pengine?
yaani shida ni zaidi ilikuwa siku ya Jumapili katoka ananiambia mama mimi naenda mjini, lakini kapeleka pikipiki, alivyorudi karudishwa na mtu mwingine. Jibu ananiambia mama tumbo, mama tumbo, mama tumbo, mama tumbo. Nicho tu.
Na huko nyuma alikuwa anasumbuliwa na tumbo.
Maisha yote hajawahi. Hii kama juzi imetokea tu ghafla tumbo, nikampeleka hapo juu kwa masista, katundikiwa drip, tukamchoma sindano, tukarudi naye.
Pole sana mama.
Naye tukamtundikia tena madrip, lakini juzi usiku kazidiwa mida kama hii kaanza kuzidiwa, kwa sababu asubuhi tulitaka tumpeleke hospitali kubwa tukampime labda tumboni kunaweza kuwa na shida, lakini usiku kaniacha.
Pole sana, tuzidi kumwombea.
Amina.
Baada ya kutoka makaburini tumerudi kwenye makazi ambayo mpendwa wetu Frank Victor alikuwa anaishi hapa, lakini pia tuko na mwenza wake. Tutaweza kumsikia maoni machache. Pole sana shemeji.
Asante.
Pole sana.
Asante sana.
Pole sana. Pengine labda Frank Victor alikuwa ni mtu wa namna gani kwako?
Yaani yeye ni baba wa hekima, ana hekima kubwa sana. Hata umfanyaje, yeye hekima yake mbele. Yaani utu kwake ni mbele. Hajali maslahi, hajali utu.
Pole sana shemeji.
Asante.
Pengine hasa kitu gani ambacho alikuwa anazungumza na wewe ambacho huwezi kukisahau kwa upande wako?
Upendo wake, kila mtu kwake hana adui, kila mtu yeye ni rafiki. Kila mtu kwake ni hata utamfanyia ubaya, kila mtu kwake ni rafiki, hana adui. Yaani hata kama utajitia ni adui kwake, lakini yeye hapana. Yeye ni rafiki yako. Anapenda kila mtu, anapenda watu wapendane, washikane. Hapendi shari. Yaani hata ukimfanyia shari, hakujibu, anaondoka.
Juzi alicheza pambano na akawa na ndoto kubwa sana, pengine alishawahi kukuambia kwenye ndoto yake ambayo anaipambania, ipo siku anaweza kafikia kile ambacho alichokuwa anakipigania.
Aliniambia mke wangu naenda kucheza, sihitaji hela, nataka jina, natengeneza brand, nataka niwe na brand kubwa, tutatoka katika maisha haya nikipata brand.
Sana shemeji. Mtazamaji wa Boxing Safari, chimbo la machampioni, tumepiga hatua moja kwa moja mpaka katika eneo la msiba la mpendwa wetu Frank Victor ambaye ametutoka siku hizi za karibuni, lakini pia niko na baba mlezi hataweza kutuambia Frank Victor alikuwa ni mtu wa namna gani kwa upande wake. Baba, pole sana kwa msiba.
Mimi naitwa Nesfori Antoni. Frenki namfahamu toka mdogo. Nimekuwa naye toka darasa la kwanza mpaka namaliza form 4. Mpaka kaanza shughuli zake binafsi, mpaka kaanza kazi yake ya bodaboda hiyo, mpaka siku kaniambia, bwana, mimi nataka kuingia boxing. Nikamwambia sawa. Basi kaendelea na mambo yake. Sasa Jumamosi alikuja hapa kaniambia, bwana baba, nimetoka kwenye
Mapigano
mapigano lakini nimeshinda, niko vizuri. Umeona? Akasema sawa. Akasema sasa narudisha pikipiki, jioni nitarudi. Kweli karudisha pikipiki jioni, nikaona watu tena wanamkokota. Anasema bwana mzee, mimi hali yangu kidogo sio nzuri. Nini? Akasema anajisikia tumbo linaniuma. Tukampeleka hospitali, akapata vipimo. Majibu ya kwanza daktari akasema kuna vidonda vya tumbo. Akapata tiba. Siku ya pili yake Jumapili tukaona bado hali sio nzuri.
sio nzuri,
Unaona? Basi tukamrudisha tena hospitali. Daktari kampima pima, akampa dawa. Tukawa tunatumia naye nyumbani hapa. Jumapili, Jumatatu kidogo hali ikaanza kubadilika.
bado akiwa analalamika ni tumbo linamsumbua
Nika ni tumbo. Bwana, mimi bado hali yangu sio. Kaambia vipi, bado tumbo sio nzuri. Sasa ikawa tukimpa uji anatapika. Kama dakika 40 anakaa nao anatapika. Akipewa labda viazi dakika 20 anatapika. Tumeenda naye hivyo hivyo. Sasa juzi Jumaa ngapi juzi? Jumatano, Jumanne kwenye saa 6 usiku akasema bwana, mimi nipeleke uani
usiku.
usiku. Nikamkota mpaka uani na mamake. Tumefika chooni kule, tukaona mwenzetu kidogo hali sio nzuri, tukamrudisha. Kumrudisha nasema mpeni uji, wakampa uji. Kaa kidogo kautapika. Tumekaa naye sasa, daktari tu alitoa maagizo siku ya pili yake tumpeleke asubuhi. Unaona? Basi tukakaa naye kwenye saa 9 hivi, saa 8 hali kazidi kuwa mbaya mbaya mbaya. Nguvu zikamuishia. Unaona? Ikawa kidogo vitisho. Mamake alimkumbatia hivi, tukaona mwenzetu kidogo amelegea kabisa. Tukakaa naye ndo tukaona mwenzetu tena ndio Ametuacha.
Poleni sana.
Asante sana.
Pengine kipi hasa ambacho utakikumbuka kwake kilikuwa kama kwako unakifurahishwa nacho sana?
Nani mimi? Mimi kwanza nilikuwa nafurahi akienda akirudi akaniambia bwana nimerudi salama, tumecheza mchezo vizuri, nilikuwa nafurahi sana. Hata alivyorudi akaniambia baba angalia TV. Nimeangalia TV kweli kanifurahisha, nimefurahi sana. Lakini sasa lilipotokea hili kidogo roho yangu ilistuka kidogo.
Pole sana.
Ni ghafla mno.
Pole sana baba, tuweze Mwenyezi Mungu aweze kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho mnapitia sasa.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni baba mlezi wa bondia marehemu Frank Victor.